Siku ya leo nataka tujifunze au nataka nizungumze na wewe namna ya kupambana na pepo au roho ya umaskini. Sema roho ya umaskini.
Roho ya umaskini.
Sema roho ya umaskini. Sema roho ya umaskini. Sema roho ya umaskini.
Roho
Wangapi wanaamini kwamba umaskini ni roho? Wangapi wanaamini umaskini ni roho? Okay. I will teach you. Hallelujah. Umaskini ni roho.
ya umaskini.
Umaskini ni roho. Na nataka nikwambie kwamba kuna vitu ambavyo nataka nikufundishe ambavyo vitakusaidia siku ya leo. Ishara nyingine namba 1, kama una roho ya umaskini, nikiwa nahubiri hivi unajisikia vibaya. Yaani hiyo ni ishara una pepo la umaskini. Yaani kuna mtu ninapohubiri nasikia kabisa anajisikia vibaya. Yaani haupo kiroho, una pepo la umaskini. Sema amen. Konzige, parare, madumadu, sijui ni ishara ya kufanyaje umaskini au roho ya umaskini katika ulimwengu wa roho. Lakini nataka nikuonyeshe, nimekuambia kufanya kazi kwa bidii. Sema kufanya kazi kwa bidii. Si kwamba ndio unapofanya kazi kwa bidii, japokuwa ni kitu cha muhimu sana ili mtu afanikiwe, afanye kazi usiku na mchana. Ndugu zetu wa Marekani kuna majimbo ambayo hawalali. Unaniamini au uniamini? Wanafanya kazi usiku na, lakini nadhani kwa kishi, ukienda kutafuta kwenye hayo majimbo bado maskini utawakuta. Halo? Kufanya kazi kwa bidii haitoshi. Mwambie jirani yako haitoshi kukufanya utajirike. Mwambie kuna hali ambayo unapaswa kujua. Amen church. Alafu nimalizie hapo tuombe. Kumbe bado una kamda. Saa 7:30 tunamaliza. Sema amen. Hebu soma kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 5. Wasikiliza watumishi wa Mungu hapa.
Luka 5 mstari wa 5. Biblia inasema,
Muda unakuwa mzito sana, soma haraka haraka.
Simoni akajibu akamwambia,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha
tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu,
usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
lakini kwa neno lako. For a divine instruction. Ishia hapo hapo. Hebu nitazame. Pia kama unasinzia, hiyo ni roho ya umaskini kabisa. Listen. Biblia inasema Petro akamwambia Yesu. Biblia inasema hao majamaa usiku kucha wanashusha nyavu. Na wavuvi wanajua kabisa kuvua ni nini? Usiku. Si ndio? Na Yesu anakutana nao ni usiku au mchana? Peupe kabisa. Alafu anawaambia, naombeni samaki nile, kwa sababu simefanya kazi Bwana, simejishughulisha sana, simewahi ofisini, naombeni samaki. Amen. Petro akamgeukia akamwambia, ungejua kama vile ambavyo nakuona unavyosema, ungejua mtumishi, ninavyohangaika na hili duka, ninavyohangaika na hii ofisi, ninawahi kila siku, natamani nipandishwe cheo lakini nimebaki pale pale. My dear sister, mother, haitoshi kufanya kazi tu kwa bidii ukazani ndio mwanzo wako wa kuinuliwa. There is something beyond that. Kuna kitu cha ziada lazima ufundishwe ujue, alafu tukihiti kwenye ulimwengu wa roho matokeo yatokee katika mwili. Petro anamwambia Yesu, nimefanya kazi. Tena sio kazi tu, anasema kazi ya kufanyaje? Mbona kama sina watu hapa, kazi ya kufanyaje? Usiku, kwa maana yake nimefanya kwa juhudi zangu zote usiku kucha, lakini sipate nini? Kitu. Ngoja nikwambie, kuna nchi ambazo zilibarikiwa toka kuwepo kwa misingi ya ulimwengu. Israel ni moja ya nchi ambayo kwenye maandiko ukitrace ilibarikiwa. Yaani kuzaliwa tu Mwisraeli tayari wewe ni mbarikiwa. Bwana asifiwe sana. Sio, unanielewa? Bwana asifiwe.
Kuna nchi ambazo zilibarikiwa Uarabuni, Uarabuni, Waarabu hao walibarikiwa kwa sababu Uarabu ndo wana wa Ishmaeli, si ndio? Alafu Israeli ndo wana wa nani? Wa Marangu. Msia wa Rombo wewe. Sema amen. Ndio wana wa Yakobo, si ndio? Na ukijaribu kusoma kwenye Biblia utakuta Mungu anawabariki nchi na anawaambia kabisa atakaye kulaani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa. Na ndio maana kuna Watanzania wajanja, wajanja kabisa. Nina hakika nina watu ambao nawafahamu waliposikia kwa habari ya kuichangia Israeli, Israeli haina shida, haina matatizo, lakini waliposikia kwa habari ya kuchangia, kutoa mfuko kuchangia Israeli, wakatoa fedha zao wakachangia Israeli. Leo hii ni mamilionea, kwa sababu the moment you give to them, unapowabariki na unabarikiwa. Kuna makanisa yanaendeleza hiyo program na maisha yao watu wao matajiri wanainuka. Kwa nini? Wamegundua tunaweza kufanya kazi usiku na mchana, kama hatujajua aliyebarikiwa tukabaki maskini. Kama unanielewa punga namna hii. Kama unanielewa punga namna hii. Na nataka unisikilize, acha kusinzia, hata unisikilize. Sema amen. Na unisikilize. Biblia inasema Petro, Simon anamwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Now what does it mean? Unaweza ukafanya biashara ya kuchosha usiku kucha and you cannot gain anything. Unajiongezea hadi muda. Wenzangu wanatoka kazini saa 11, wanatoka saa 3. Bwana asifiwe. Mbona mseme amina? Wanafanya hivi, yani unaongeza hadi muda. Lengo ni nini? Lengo ni uweze kufanyaje? At least na wewe uinuke. But you find yourself you are so there. Leo nataka nikufundishe principle namba 1 ya namna gani ya kuweza kuwa tajiri. Na namba 1 nataka nikuondolee, kuna mafundisho ya wachungaji waliosoma theology wanaowaambia watu kwamba mnadanganywa, roho ya umaskini haiwezi kuondoka, umaskini hauwezi kutoka, fanya kazi, fanya kazi. Mwambie kuna mtu aliitwa Petro, alifanya kazi usiku kucha na hakupata kitu. Anasemaje hiyo mshamba? Anajibuje hiyo? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanasema hakuna maombi, hakuna pepo la umaskini. Unajua sikia watu, hakuna roho ya umaskini, hakuna chochote, hakuna chochote. Muulize, Petro alifanya kazi usiku kucha na hakupata nini? Chochote, mpaka amekutana na Bwana Yesu. Yesu akamwambia, sikiliza Petro, shusha nyavu kilindini. That is what we call it divine direction. Bwana asifiwe sana. Sema amina. That is what we call a divine direction. Nitakuonyesha Yesu alitumia hizi divine direction kuinua uchumi wa kanisa, alitumia divine direction kuinua maisha yake, even yeye mwenyewe spiritual. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Kwa hiyo nataka upambane na hivi vitu viwili. Jambo la kwanza, kufanya kazi kwa bidii ni lazima ili ubarikiwe, lakini si kigezo namba 1 cha kubarikiwa. Kwa bahati mbaya, wanaofanya kazi kwa bidii sana huwa hawabarikiwi. Kama unafanya kazi kwa bidii alafu roho ya umaskini haipo ndani yako, my friend, wewe sio mtu wa kawaida. Petro anamwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu. Kwa maana nyingine, you can work day and night. If you don't have a direction from God himself, you are a failure. You can minister day and night. When you don't have a divine direction, you are a failure also. So ili roho ikuachilie, jambo la kwanza nataka ujue kwamba utajiri na heshima na utajiri udumuo watoka kwangu, asema Bwana. Si tu kwenye kazi unazozifanya sana, no, si tu huko, lakini utajiri na heshima na utajiri udumuo watoka kwangu, asema Bwana. Na anasema ili kuwarithisha. Kwa maana nyingine, Mungu anaweza akaachilia vitu kwako Lakini nimekuambia kuna kitu kinasimama kwenye ulimwengu wa roho kuzuia. Nitakuonyesha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo jiepushe sana na mafundisho yanayoonyesha kwamba hauna umuhimu wa kujane na kusini samehe, ambia hakuna kusamehewa. Yule mama akaona cha kufia nini? Mume wangu kila siku anatembea na nabii. Hadi amekufa anatembea na nabii. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elia. Baba, angalia roho ya umaskini ilivyo mbaya. Haitakuzuia uhubiri eti. Haitakuzuia umtumikie Mungu eti, lakini itakutaiti mpaka unakufa. Hebu angalia, huyu mtu alikuwa ni mwana wa nabii, tena nabii mkubwa kama huyu, lakini yeye alikuwa na spiriti ya umaskini. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Maandiko yananiambia akaenda akamwambia, Bwana wangu, nina kilio, nina shida. Ambia shida nini? Anasema watoto wangu wanachukuliwa utumwa. Kwa nini? Ambia mume wangu unavyojua, kama alivyo unavyojua, ulikuwa ukimtuma kule Hawaii anawahi, ukimtuma huko Hawaii anawahi, lakini amekufa sasa na alikuwa anadaiwa. Sasa Biblia haituweki wazi alikuwa amekopa kwa ajili ya nini, haituambii. Haituambii alikopa kwa ajili gani, lakini alikuwa anafanyaje? Anadaiwa. Maandiko yananiambia kitu cha ajabu sana. Mtu wa Mungu akamuuliza, una nini nyumbani kwako? Yule mwanamke akajibuje? Kabla hajasema nina mafuta, anasema sina kitu. Sema sina kitu. Kasoma Biblia, ona soma tu nina mafuta, hakuna. Alimwambia sina kitu bwana wangu, ila chupa ya mafuta. Roho ya umaskini sio mbaya. Yaani baba hakuacha chochote zaidi ya mafuta, tena mafuta yaliyokaribia kuisha. Kuna siri tunafundishwa hapo kama kanisa. You can serve God and yet you are a poor. You can be a minister and you are a poor. Until you realize yourself. Mpaka ujitambue mwenyewe kwamba I'm the seed of Abraham. Na baraka hizi zote ni sehemu yangu. Neema hii yote ni sehemu yangu.
Amen.
Sitakopa bali nitakopesha. Mpaka ukubali kujua na ulazimishe akili yako kuamini hivyo, ndivyo itakavyokuwa kwako.
Kwa jina la Yesu. Yamkini hauelewi ninachofanya, ndio maana unanishangaa. Ungemwambia Mungu asante, wacha kunishangaa. Ungemwambia Mungu asante, wacha kunishangaa. Nitakutoa nje, wacha kunishangaa. Wakati huu naachia baraka, wakati huu ni wa baraka, wakati huu ni wa baraka. Mairekeseraba. Kila anayeiamini, anayeamini maneno haya, aanze kupokea, aanze kupokea, aanze kupokea, aanze kupokea, aanze kupokea, aanze kupokea, aanze kupokea. Utakula maneno ya nchi, uzao wako utabarikiwa, watoto wako watabarikiwa, utajenga nyumba na kukaa ndani yake, utapandishwa cheo, kazi yako itainuliwa, watoto wako watainuliwa. Na mimina baraka juu yako, na mimina baraka juu yako, na mimina baraka juu yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the Jesus. Kama ni masomo utasoma, watoto wako watasoma hata nje ya nchi hii. Ninatangaza kama ni ndoa, watoto wako wataolewa, wataoa kwa jina la Yesu. Wenye kushika mimba watashika mimba, watazaa watoto waume kwa wake. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninasema kwa jina la Yesu, I declare by fire, by force.
Funguliwe kwenye njia yako isikike amani, kwenye njia yako isikike shangwe. Nasema shangwe, nasema shangwe, nasema shangwe, nasema shangwe.
Hiyo roho ikuachie. Wewe ni wa thamani na uthamani wako utaonekana. I heal you in the name of Jesus. Name of Jesus Christ. Look at me. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie usoni. Niangalie, nasema niangalie. Niangalie, ninaapisha kila vita. Pepo toka. Ndoka. Ndoka. Jesus. Wewe unataka nini? Unataka nini? Umetumwa kufanya nini?
Kumuua.
Kwa nini umuue?
Ana akili huyu, tumtaki sisi kwenye ukoo wetu. Kwa nini uko mzima yeye peke yake peke yake tu?
Simama kwa miguu yako mwenyewe. Mungu wangu akishataka, wasiotaka, njoo. Mungu wangu akishataka.
Tulikwambia umwache. Tulikwambia umwache. Hatutaki mamake kahangaika sana, lakini sisi hatutaki. Hatutaki. Hatutaki.
Ndio maana nimesema namhitaji huyu mama.
Hatutaki.
I need this lady.
Mamake tumemweza. Wewe kwa nini hutaki?
Aha, mwache, mwache.
Hutaki. Mamake tumemweza. Lakini huyu mtoto mbishi sana huyu. Kwa nini? Kwa nini anahangaika kwenye maombi? Kwa nini? Kwa nini?
Haya.
Kwa nini anataka kufanikiwa?
Mko wangapi? Mmetumwa wangapi? Toka upande wa mashangazi zake mko wangapi?
Tuko wengi. Tuko wengi sana.
Wangapi?
Wengi sana.
Taja idadi yenu.
Karibia nusu ya ukoo mzima. Hatutaki.
Okay.
Tumempa ugonjwa wa pumu. Lakini bado tu anahangaika mtihani yenyewe kafaulu tu kwa nguvu zake mwenyewe. Na bahati nzuri tu huyu mtoto ana akili, bila akili huyu hata form four asingefaulu. Ashukuru Mungu alikaenda kwenye maombi. Sisi hatumtaki. Tunataka tumuue tu. Hatumtaki ataishi. Tuachie.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana, nami nitasimulia matendo yake.
Tuachie. Tuachie.
Jina naitwa Loveness. Napenda kumshukuru Mungu. Nashindwa hata nieleze ni jinsi gani.
Ni mara ya ngapi kuja hapa?
Ya pili,
Ya pili. Aha.
nashindwa kueleza ni jinsi gani Mungu amenitetea, ameniponya. Nilikuwa naumwa kisukari na nilikuja hapa Jumapili nikaombewa, nikaambiwa nitapona. Kila nikipima sukari inakuwa 32, inakuwa juu au 29. Ikishuka sana inakuwa 22, na ni mpaka nichomwe sindano ndio inaweza kushuka. Lakini tokea nimetoka hapa nimekula kila kitu, nimekunywa soda, kupona.
Wangapi wanakumbuka Jumamosi? Wangapi wanakumbuka Jumamosi? Nilisema mumtazame. How many of you? Nilisema mumtazame. Nilimpoint nikamwambia Mungu ananiambia anaponya sukari. Ulikuwa umemwambia mtu yote kwamba unaumwa sukari ulipokuja hapa?
Mama yangu tu ndo alikuwa anajua.
Mama yako yuko hapa.
Ameanzwa mwaka jana mwezi wa 8 na huwa analazwa mara kwa mara.
Aha. Aha.
Kwa hiyo imekuwa tatizo kwa kweli. Alafu sura yake ikawa imebadilika, akawa sio yeye tena. Lakini kuanzia Jumamosi alipotoka hapa leo alivyokuja, yani nimemshangaa Mungu kuona sura yake imerudi.
Wangapi wanakumbuka alivyokuja siku ya Jumamosi? Na nilimpa unabii nikamwambia Mungu ananiambia ataenda kupima na atarudi hapa atakuwa mzima. So Mungu huponya jeraha zao na kuwarudishia afya. Mungu akurudishia afya yako tangu leo. Utaneemeka na wote waliotamka mabaya juu yako, aibu itawashika na kuwafunika, maana Yesu amekutendea. Amen. Ulikuwa ukinywa kitu chenye sukari unasikiaje?
Mapigo ya moyo yanaenda mbio sana, nasikia kama roho inatoka hapa inashuka chini.
Hebu kunywa hiyo. Unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi. Hapo ukimaliza,
Ni mara ya pili nimekuja hapa.
my God.
Nilikuwa na tatizo la moyo na tatizo la figo.
Wakati wanamkumbuka huyu mama. My God.
Nimetibiwa kwa muda mrefu na nimetobolewa mara nyingi sana, lakini kila siku nikienda na feli, damu iliniishia na hata nikakosa nguvu kabisa na uzito ukashuka. Kila nikienda madaktari wameshindwa kunitibu kwa sababu damu hamna na uzito hamna.
Hapo operation ya Mungu inaendelea.
Sasa nimeendelea tangu mwezi wa 3 mpaka leo, kila nikienda wanasema wananifanya kipimo, nikienda kipimo kinakataa, kila nikienda haiwezekani. Nikaambiwa nilazwe. Nilivyolazwa wataka wanichukue kwenye kipimo wakanisahau. Siku iliyofuata wakanichukua. Yaani cha ajabu, mimi sikuwa na uoga maana nimeshachanjwa mara nyingi sana. Lakini nilipoingia kwenye nyumba ya theater vipimo vikakataa kabisa. Wametafuta figo kwa namna yoyote, madaktari watatu wameshindwa kupata. Lakini wakati huo nilikuwa nimeshakuja hapa Nimeletwa na mdogo wangu.
Wangapi wanakumbuka nilimwambia kwamba mauti haitakuwepo na ataponywa na atakuwa mzima?
Kabisa. Nimeletwa na huyu. Alinileta mdogo wangu. Lakini nikawa na imani tu, nikasema ngoja niende. Ingawa nilikuwa nimeshikata tamaa, nikasema sitaki kuwa nichanjwe tena. Nilipata sindano 33. Bado creatinine zinapimwa na nini zinashuka tu, zinapanda. Hazishuki ili waweze kupima. Sasa nilipoenda nikasema niacheni, na nikasikia sauti ya Mungu inaniambia nenda. Nilipokuwa hodini, nikasikia kitu kinaniambia hutafanya.
Utafanyiwa operation.
Kikakataa kabisa, kaza kwamba sitafanya. Lakini nikajikaza nikasema ngoja niende. Kaenda kijasiri, nimewekwa kitandani. Wako watatu, masaa matatu na zaidi hawakuweza kupata figo. Kwa hiyo kipimo kile walitaka wapasue, wakitoa ikashindikana. Kwa hiyo jamani, mimi nasema hakuna kinachoshindikana kwa Mungu.